Uhuru wa Tanganyika ni tukio muhimu katika historia ya Tanzania ambalo lilifanyika rasmi tarehe 9 Desemba 1961, ambapo Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa utawala wa Uingereza.
Jubilation was unbounded in Dar es Salaam. From the final session of the Constitutional Conference came Mr. MacLeod, left, Mr. Julius Nyerere, and the Governor, Sir Richard Turton.
Uhuru huu ulionyesha mwisho wa mkoloni na kuanzishwa kwa taifa huru wa Tanganyika. Huu ulikuwa ni mchakato mrefu ambao ulijumuisha maandamano ya kisiasa, michakato ya kidiplomasia na harakati za uongozi wa ndani. Haikuwa jambo rahisi kupata uhuru, bali ni jitihada na juhudi zilizofanywa na watangulizi wetu Edward Sokoine, Oscar Kambona pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwasisi wa nchi. Hakika ni uhuru wa kweli ambao umeleta maendeleo thabiti. Tena kwa sasa unatupatia huduma za afya, maji, elimu, umeme na hata usafiri wa kiwango cha juu zaidi wa barabara, madaraja ya juu. Kuwepo kwa usafiri wa treni ya SGR ambayo ina mfumo wa umeme imekuwa mtandao mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuwepo kwa vivuko vya hadhi ya juu, meli za kisasa, bila kusahau kuwepo kwa ndege zenye hadhi ya kimataifa. Maendeleo hayo yote yamechangiza nchi yetu kuwa ni moja ya mataifa yanayokuza uchumi kwa kasi barani Afrika na dunia kwa ujumla. Hayo yote ni matokeo ya kuwepo kwa mazingira rafiki ya kufanya biashara, viwanda, madini, bila kusahau sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Yote yamechangizwa na maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anaendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano katika kukuza maendeleo ya nchi yetu. Kumbuka maadhimisho ya 63 ya uhuru, Samia kazi imefanyika. Makala hii imeandaliwa kwenu na Ruben Fares na kusimuliwa na Rose Mbogo. Na hii ni Pius Media. Usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.